Ni kitu cha muhimu sana kwenye afya ya akili. Pumzika, jifurahishe, maisha ndo haya haya. Wewe unafanya kazi, basi umekaa kujifanya wewe ndio sijui nini wa kijijini kwenu. Shida zote za kijijini kwenu unatatuaga wewe. Hata kukaa mahali tu unywe soda huwezi. Unatafuta sifa, utachomoka kabla ya wakati wako. Kweli kusaidia ndugu zetu ni muhimu, lakini tuwe na kiasi. Yako magonjwa mengi zaidi ya 300. Matibabu ya uhakika ndugu zangu katika nchi yetu ya Tanzania yanapatikana. Tatizo ni uwezo wa watu kufikia hizo huduma, lakini matibabu ya uhakika yapo. Na muelewe pia vile vile kwamba mwaka 2019 watu milioni 970 duniani walikuwa wakiishi na ugonjwa wa akili, na magonjwa walikuwa yakiongoza ni ugonjwa wa wasiwasi na ugonjwa wa sonona, yaani ugonjwa wa anxiety disorder na ugonjwa wa depression, ndio magonjwa yalikuwa yanaongoza. Magonjwa haya hujitokeza kutokana na kuchokozwa kwenye mazingira. Maana yake ni kwamba hata wale watu waliorithi kwa 80% sio kwamba wote wataugua, ni mpaka apambane sana na changamoto za kimaisha na nini, lakini pia inawezekana mambo ya homoni, biokemikia yakachangia mtu mwingine, lakini wengine wengi wao katika asilimia hizo mpaka wachokozwe na mazingira yake. Akili inateseka. Na tabia ya akili ikoje? Akili ikipokea tatizo isipolitatua halitoki. Kwa hiyo matatizo yana tabia ya kujijenga kwenye akili ya mwanadamu kama vile kichuguu kinavyojijenga. Sasa kila mwanadamu ana capacity yake, yani ana ukubwa, uwezo wa akili yake kutegemeana na jinsi alivyolelewa kwenye familia yake.
Mimi nawashauri kama mna mgonjwa wa aina hii au mgonjwa yoyote wa akili, mleteni hospitali. Magonjwa ya akili hayasababishwi na kurogwa. Naelewana eh? Mleteni kwanza hospitali tuweze kumsaidia, na umlete hospitali pindi ugonjwa unapoanza, sio mmeshahangaika huko miaka mitatu kwa waganga wa kienyeji, mmeshahangaika huko ndo mnamleta sasa. Sisi hatuwezi kutenda miujiza jamani. Mnaleta mgonjwa ambaye ameshakuwa treated huko several times, miaka mingi, mnatuletea sisi, tutafanya nini? Tayari ubongo umeshaumizwa kwa kiwango kikubwa.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limekuja kwa wakati sahihi, na sisi tunaahidi hata nyinyi mtakapoondoka, kwa sababu mko kwenye mission maalum, tutaliendeleza ili mara kwa mara kuna vitu ambavyo watumishi wanavyo, wakiongea na wanasaikolojia litawasaidia sana. Kwa hiyo hilo mimi naahidi nitalifanya hilo, na mara zote nitakuwa ninakualika mkuu na timu yako, kwa sababu tuko ndani ya manispaa hapa, tukikutana kwenye ukumbi kama huu.
Kwa majina naitwa Abednego Musa Paulo, afisa mtendaji mtaa wa Namanyigu, kata ya Mshangano. Awali ya yote nishukuru kwa elimu tuliyoipata kuhusiana na afya ya akili. Imetuwezesha sisi kama watumishi ambao tuko kwenye jamii ni namna gani, namna ya kuwahudumia wananchi, nasi pia katika shughuli zetu za kila siku ni namna gani kutengeneza mpangilio ambao utaleta tija kwenye maisha yetu ya kiutendaji wa kazi, pia jamii husika. Ombi langu kwamba elimu hii iwe endelevu mara kwa mara kwenye taasisi zetu za kiserikali, lakini pia kwenye washa mbalimbali za jamii, ambapo hiyo itasaidia kutengeneza afya ya akili kwa jamii yetu ambayo ndiyo chanzo cha maendeleo, kwa sababu ni nguvu kazi. Tukiwekeza kwenye utoaji wa elimu wa afya ya akili, tutatengeneza taifa bora, familia bora na maendeleo yenye tija.